Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Mwalimu, hongera kwa mchezo mzuri na hongera kwa matokeo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tanzania Prisons imeonekana ikiwa inatumia nguvu nyingi sana tangia mchezo unavyoanza mpaka kupata goli la kwanza. Imeonekana kuwa mliwawini Kagera Sugar kwenye mbinu au mlikuwa mnahitaji nini zaidi kwa Kagera Sugar?
Kwanza kabisa tulikuwa tunahitaji matokeo. Unajua ukishapata matokeo katika mechi ya kwanza ni kitu kizuri. Hiyo mbinu kwa mfano mechi ya leo sisi katika mechi ya leo kabla ya mechi maana yake tuwaambia vijana kwamba hii mechi ya leo ni lazima tu press. Kama Kagera Sugar ni watu wa kucheza cheza, lazima tu press. Kwa hiyo nafikiri tumefanikiwa hapo kwenye kupress na kwenye ufiti tu.
Dakika 37 umeonekana umefanya sabu ya kulazimishwa kumtoa fullback, aliumia. Kwako haikuathiri kama mwalimu katika mbinu yako?
Mchezaji ambaye alitoka na leo ingia nafikiri ni watu sawa. Wako kila mtu ana mazuri yake na mapungufu yake. Kwa hiyo katika mpira mechi imeendelea, kaumia, ni kitu cha kawaida kutolewa. Sasa haina njia nyingine tena ya kufanya.
Tutegemee Tanzania Prisons kuiona kwenye fainali ya mashindano ya Under 20.
Hayo ndio malengo yetu makubwa. Hayo ndio malengo yetu makubwa kwamba miaka nyuma mara nyingi huwa tunafika tu kwenye hatua kama hii, lakini tunatolewa mapema. Lakini sasa hii tumejizatiti, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafika mbali kwa ujumla.
Mnajizatiti, mnafika mbali kwa ujumla. Inaonekana kuwa mnatumia nguvu nyingi sana katika mchezo. Je, game inayofuata plani yenu itakuwa ni hii hii au itabadilika katika mchezo?
Plani ya game inabadilika. Plani ya game kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine inabadilika. Kwa hiyo leo iko hivi, kesho tutakuja na mikakati mingine tena.
Kama kocha unajisikiaje kumuona mchezaji wako anaongoza goli mbili kama top scorer katika mashindano haya?
Ni kitu cha furaha, lakini na imani bado tutaendelea kumjenga, bado alitakiwa afunge zaidi ya magoli mawili kwa nafasi ambayo tulitokezea tukazipata. Kwa hiyo kwa kuanzia sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Mimi nafurahi sana.
Kuanzia dakika 75 mpaka dakika 90 ilionekana kuwa benchi zima la ufundi mlikuwa mnalalamika na kitu kinachofanyika na wachezaji katika uwanja. Mlikuwa mnaona wanakosea kutimiza majukumu mliowapa au ilikuwa nini?
Vijana katika mchezo, unajua vijana ni watu wa kujisahau. Kwa hiyo lazima saa nyingine huwa tunawakumbusha. Kwa hiyo kuna kipindi walikuwa wanapotea, kuna kipindi tunawakumbusha, ndio hali ya mchezo inavyoendelea.
Hongera kwa ushindi na hongera, nikutakie maandalizi mema mchezo unaofuata.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu. Yes.